Nyuma ya pazia, Colabo za Mondi na Wakongo. Ukweli ni kwamba kuna siri kuu moja ya msanii wa Bongo Flava nchini Diamond Platnumz kufanya kolabo na wanamuziki wa DRC Congo, kwani tayari ameshawashirikisha kwenye nyimbo zake tatu. Novemba 25 mwaka huu, msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz aliachia wimbo wake aliomshirikisha mkongwe wa muziki Afrika kutokea DRC Congo Koffi Olomide iliyokwenda kwa jina la Wa. Kolabo hiyo na mkali huyo wa muziki wa soka ilikuja siku chache mara baada ya Koffi kumtembelea Diamond nchini na mara moja wakaingia studio na kufanya jambo lao aisee. Lakini kwa nini Koffi Olomide? Kweli ni kwamba nyimbo ambazo Diamond amefanya na wasanii wa DRC Congo zimekuwa na mafanikio makubwa. Mfano, mke huyu wa rapa Jay-Z alifahamu kuwa nchi hiyo ina idadi ya watu zaidi ya milioni 200 wanaofahamu lugha ya Kiingereza, hivyo alipata mafanikio makubwa zaidi kisoko kwa kuwashirikisha wasanii wa huko ukilinganisha na zile alizofanya na wasanii kutokea mataifa mengine kama Nigeria, Afrika Kusini, Kenya, Marekani na kadhalika. Kipimo ambacho kimekuwa kikitumiwa na wasanii wengi nchini kutoa ishara ya wimbo uliofanikiwa ni idadi ya waliotazama katika mtandao wa YouTube. Ingawa njia hii imekuwa ikikabiliana na ukosoaji mkubwa kutoka kwa wasanii waliofanya Bongo Flava toka miaka 2000 na kufanikiwa vilivyo. Diamond ameamua kupima kolabo zake za kimataifa kwa kutumia njia hiyo ya YouTube. Kolabo alizofanya na Innoss'B na Fally Ipupa zimekuwa na mafanikio makubwa YouTube kuliko zile alizofanya na Davido, Mr Flavour, Patoranking, P Square, Ne-Yo, Omarion, Rick Ross na kadhalika. Video ya wimbo wa Yope Remix aliyoshirikishwa na Innoss'B uliotoka Septemba 7 mwaka 2019 imetizamwa zaidi ya mara milioni 125 tangu itoke. Imetizamwa katika mitandao ya YouTube zaidi ya mara milioni 100 ikiwa ni video yake ya pili kutazamwa zaidi katika channel yake. Kolabo hizi mbili alizofanya na wakali hawa kutokea DRC Congo ndani ya mwaka mmoja zimevunja mbali rekodi iliyokuwa ikishirikishwa na Nana, kolabo aliyofanya na Mr Flavour kutokea Nigeria miaka 5 iliyopita. Video ya wimbo Nana iliyotoka Mei 29 mwaka 2015 ndiyo iliyokuwa inaongoza kwa kutizamwa zaidi ya mara milioni 79. Kutokana na mafanikio hayo, ndio maana Diamond amekuwa anajikita kufanya kolabo na wasanii kutoka DRC Congo ili kuendeleza moto wake huo aliouwasha mwenyewe. Lakini kwa nini wasanii wa Congo pekee ndio wanamletea mafanikio haya na sio mataifa mengine? Kwa mujibu wa mtandao wa kutoa takwimu za papo hapo Worldometers inakadiria nchi ya DRC Congo kuwa idadi ya watu zaidi ya milioni 89.5. Watu wao wanazungumza Kifaransa kama lugha rasmi. Pia kuna Kikongo, Kituba, Kilingala, Kishuluba na Kiswahili, huku kukiwa na lugha zaidi ya 200 za makabila mbalimbali. Lakini Kifaransa pia kinazungumzwa kama lugha rasmi katika nchi 29 duniani na wengi wao ni wanachama wa Organisation Internationale de la Francophonie, yani jumuiya ya nchi 84 zinazotumia Kifaransa kama lugha rasmi. Pia Kifaransa ni moja ya lugha sita zinazotumika na Umoja wa Mataifa UN, hivyo kuwatumia wanamuziki wa DRC Congo wanaochomekea Kifaransa kwenye ngoma wanazofanya kolabo na Diamond, kuna kitu kinaongezeka kwa mashabiki. Kiswahili hutumika nchini DRC Congo na kunamuongezea pia Diamond uwanja wa kuuza muziki wake, na ndio sababu ya kolabo anazofanya na wasanii kutokea nchini humo hufanya vizuri kwenye YouTube. Hii ni faida kuliko anapofanya kazi na wasanii kutoka nchi kama Nigeria na Marekani ambapo wanaofahamu Kiswahili ni wachache mno. Sasa Diamond ikichukua idadi ya Watanzania wanaokadiriwa kufikia milioni 59 kwa mujibu wa Worldometer na wale milioni 89 wa DRC Congo, ambapo idadi kubwa ya wanaotokea mataifa haya wanafahamu Kiswahili, hufanya ngoma zake akifanyao kolabo kutazamwa na watu wengi. Mbinu hii ya pili ndiyo aliyotumia Beyonce kutokea Marekani kwa kuwajaza wasanii kama Tekno, Yemi Alade, Mr Eazi, Tiwa Savage, Wizkid na Burna Boy wote kutokea Nigeria katika albamu yake inayokwenda kwa jina la Lion King. Mke huyu wa rapa Jay-Z alifahamu kuwa nchi hiyo ina idadi ya watu zaidi ya milioni 200 wanaofahamu lugha ya Kiingereza, hivyo atapata mafanikio makubwa zaidi kisoko.
kwa kuwashirikisha wasanii wa huko. Jina langu ni Azam Juma, endelea kutufuatilia kupitia mtandao wetu wa YouTube. Usisahau kulike, kucomment, kusubscribe YouTube channel yetu na kushare as much as you can, ili tuendelee kukupa mfululizo wa historia, makala, burudani mbalimbali. Lakini pia unaweza kunipata kupitia mitandao ya Facebook, Twitter, Instagram na TikTok. Yote hiyo ni kupitia AZBEEN News. Don't miss.